Katika mitandao ya kijamii kuna mada ambayo imekuwa ikiendelea ambayo inahusu Mungu. Kuna wale wanasema Mungu aswa, kuna wale Wakongo wanasema Mungu ni Yesu. Ndiye Mungu, hakuna mwingine, ni Yesu peke yake ndiye anayeuka anakuwa mwana, baba. Kuna wengine wanatuambia kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Na kuna wale wanatuambia Mungu yupo, Mungu wa pekee wa kweli na mwanawe Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Sasa nataka leo uweze kutufafanulia ni ipi kweli kati ya hizo maneno zote tatu, na kuna wengine wanatuambia Yesu ni mtume. Sasa ungetufafanulia kiasi.
Kulingana na Biblia kuna Mungu Baba ambaye ni muumbaji na kuna Yesu ambaye ni mwanawe.
Ndio.
Kwa hivyo basi kuna wale wanasema kwamba pia Roho ni Mungu. Roho ni nguvu ya Mungu ambayo inasaidia wanaoamini.
Kabisa.
Unaona sasa? Lakini wale wanasema kwamba pia Yesu si Mungu. Yesu alikuja akiwa Mungu 100% na mwanadamu 100%. Ni kwa njia gani? Hakuna ukombozi popote pale pasipo kuhusisha mwanadamu.
Kabisa.
Ndipo Yesu alipokuja ni lazima angevaa ubinadamu ndio akuwe mwanadamu.
Kabisa.
Unaona sasa? Lakini kwa pande mwingine alikuwa Mungu.
Mungu.
Yaani alikuwa sawasawa na baba yake. Ndio maana Wayahudi walipomuuliza, aliposema mimi na baba tu umoja, walishangaa. Na ni kweli Yesu alikuwa amesema mimi na baba tu alikuwa amepewa mamlaka yote ya Mungu.
Umoja. Kabisa. Ila ningependa niweze kukuuliza swali hapa. Kuna swali ambalo limeweza kuibuka. Umetuelezea kwamba Yesu alikuja duniani akiwa na mwili kamilifu wa mwanadamu. Lakini alikuja pia kama Kama Mungu.
Mungu.
Nadhani kuna Mungu mwingine ama Yesu ndiye Mungu peke yake, ama Yesu anakuaje Mungu na kama kuna Mungu mwingine?
Ni yale mamlaka ya Mungu Yesu alikabidhiwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19 la 18 anasema nimepewa mamlaka mbinguni na na duniani.
Na duniani.
Unaona sasa? Yaani Yesu mamlaka yote ya Mungu, Mungu amemkabidhi.
Kabisa.
Sababu ni mwaminifu, hata yadhalilisha na hata yapotosha.
Kabisa.
Unaona sasa? Ndio maana sasa unajua Mungu ni cheo. Yaani ile cheo ya Mungu Yesu amekabidhiwa.
Oh. Kabisa. Bila shaka wapendwa wafuatiliaji wa hizi channel zetu, tumeweza kupata baadhi ya maswali ambayo majibu ya baadhi ya maswali ambayo tumekuwa nayo. Nafikiri nyote mmeweza kupata majibu. Tukaweza kupata kwamba Yesu Kristo ni kweli anakuwa Mungu kwa sababu amepewa mamlaka, tena ni mwana wa Mungu. Pengine uweze kunithibitishia kama mwana wa nyoka si nyoka.